Hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali na hii ni Uhondo TV. Moja kati ya taarifa kubwa leo hii ni hii taarifa ambayo inatokea katika klabu ya Simba yenyewe ikieleza kuachana na kocha wake mkuu pamoja na kocha wa viungo. Taarifa inaeleza kuwa klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Roberto Oliveira Dorcamo alimaarufu kama Robertinho. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha wa viungo Corneille Hategekimana. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Imeendelea kueleza kuwa taarifa hiyo inasema kuwa katika kipindi cha mpito kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiwa na Selemani Matola. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja imetolewa na Imani J Kajula, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, 7 Novemba 2023. Taarifa hiyo kutoka katika klabu ya Simba ikieleza hivyo. Ni miezi takribani 10 kwa kocha Robertinho kumaliza safari yake ndani ya klabu ya Simba akiwa ni kocha ambaye amepata mafanikio kadhaa ambayo amepata ikiwemo Simba kufika katika hatua makundi mara mbili, kufika katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia yeye ndiye ambaye alifanikisha robo finali msimu uliopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Alijiunga na Simba mnamo tarehe 3 Januari 2023 akijiunga katika klabu hiyo baada ya kuweza kujiunga kurithi mikoba ya aliyekuwa kocha ambaye amefukuzwa kwa wakati huo Zoran Maki, na alijiunga akiwa amekuja sasa baada ya timu hiyo kuwa katika kipindi cha mpito ambapo ilikuwa chini ya kocha Juma Mgunda baada ya Mgunda kurithi kwa muda mikoba ya Zoran Maki. Roberto Oliveira alijiunga na Simba akitokea Vipers United ya Uganda na amekuja Simba akiwa sasa ni msimu wake wa pili baada ya msimu uliopita bila kutoa ubingwa. Huu ulikuwa ni msimu wake wa pili, mechi ya 7 ya ligi kuu, huku akiwa amefungwa mechi moja na kuvuna alama 18. Je, imetosha kuweza kufukuzwa na kuondoshwa? Yote hiyo kila mmoja anaweza akaongea lake, lakini Simba wamecheza siku ya Jumapili dhidi ya watani zao Yanga na kupokea kichapo cha mabao 5-1. Ndipo ambapo mijadala na minong'ono ikaanza kwamba huenda Robertinho akaanza kuwajibishwa kama mmoja kati ya watu ambao wameiponza timu kwa siku hiyo kutokana na mbinu zake kutokwenda sawa. Lakini wengine wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba viongozi ndio wanastahili kuwajibika, kwani hawana timu ambayo ni nzuri na hawakusajili vizuri. Kwa hiyo haki ya kocha kufukuzwa haikuwepo na hivi viongozi ndio walitakiwa kuanza kuwajibishwa. Hiyo ni taarifa hiyo, lakini endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali na sisi tutakujuza. Mimi ni Emmanuel Chazi, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.